Asante. Leo tumekuwa na baraza maalum na ajenda yetu ilikuwa ni moja, kujadili mambo ya barabara kwa mpango wa fedha za ndani kwa mwaka wa bajeti wa 2022 2023, lakini pia na mpango mpya wa bajeti kwa mwaka 23 24 kwa kupitia fedha za tozo na fedha za jimbo na fedha za mfuko wa barabara. Tumekuwa na party caucus na madiwani, tumejadiliana kwa kina na tumehakikisha kwamba kata zote zinaguswa na mipango ya barabara kupitia miradi mbalimbali kuanzia mwaka huu wa fedha ambao tupo, lakini pia hata kwa mwaka ujao kuhakikisha kila maeneo yanapata angalau barabara zinazoonekana na jamii, lakini pia barabara ambazo ni vipaumbele vya waheshimiwa madiwani. Kwa tumekubaliana hayo na kila kata tumejitahidi kuzingatia angalau kila mtu apate, kwa sababu kama unavyojua sisi wote tunachaguliwa na wananchi na kata zetu 23. Ni mategemeo yetu angalau tukisema leo tumefanya, basi kila kata tuweze kuona alama. Kwa hiyo pia tumefanya haya, lakini pia tunajua kwa mwaka huu mwishoni tutakuwa na utekelezaji wa miradi ya DMDP kwa asilimia hizo 30 za kwanza. Pia kuna kata nyingi ambazo zitaguswa. Kwa hiyo kwa mipango hii ya 2022 23, kwa mpango huo wa 23 24, lakini pia kupitia fedha za Road Fund, kupitia fedha za tozo na kupitia fedha za DMDP kwa Temeke katika kata 23 tumezigusa kata nyingi. Tunaamini watu wataanza kuona matunda na nafuu ya barabara zetu hizi za mitaani. Kwa hiyo baraza letu kwa kiasi kikubwa lilihusu hivyo. Ni wazidi tu kuwaomba wananchi wa Temeke waiunge mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye leo tunafaidi matunda yote ya barabara hizi zinazotengenezwa ni matokeo ya maono yake, lakini ametuelekeza sisi tufanye vitu ambavyo vinagusa wananchi. Kwa ndio hayo ambayo tunazidi kuyazingatia. Tunaamini nchi yetu itazidi kusonga mbele na Mheshimiwa Rais naye atazidi kutuongoza vizuri, mambo yatazidi kukaa vizuri. Asante.
Tunajua Temeke cha barabara ni changamoto, na umesema barabara zinakwenda kuguswa karibu katika kila kata. Zinaguswa kwa kiwango kipi? Kuna viwango vya zege, kuna lami, kuna changarawe, zenyewe zinaguswa kwa kiwango kipi?
Asante. Barabara ambazo tumezijadili zitaenda kuguswa katika maeneo mbalimbali. Zipo zitakazotengenezwa kwa zege, zipo zitakazotengenezwa kwa lami, zipo za changalawe. Kwa hiyo zote zinategemea na fedha ipi ambayo imepelekwa katika barabara hiyo. Kwa mfano, kwa barabara za DMDP nyingi zitatengenezwa kwa zege na lami. Lakini pia barabara za zipo tumetenga fedha pia za maintenance ya kuzimaintain zile barabara za lami ambazo zinaanza kuharibika. Kwa hiyo kote huko tutagusa na kuhakikisha barabara zetu zinapitika vizuri.
Za maalum kwa ajili ya barabara za TARURA kwenye mifuko ile minne: mfuko wa barabara kwa maana ya road fund, lakini na mfuko wa tozo, fedha za mafuta ambazo tunapatiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sambamba na fedha za jimbo na fedha za mapato ya ndani, kwa maagizo yale Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba halmashauri ambazo zinakusanya zaidi ya bilioni 5 basi lazima asilimia 10 zirudishe kwenye barabara. Kwa hiyo leo tumekuwa na baraza hilo na nashukuru kwamba baraza letu limekuwa na mafanikio makubwa. Ni kikao cha baraza kwa kweli ambacho naweza nikashukuru kwamba pia kimevunja rekodi. Kikao ambacho kimechukua hardly dakika 20 kwa makubaliano ya pamoja, na wameridhishwa sana na TARURA katika mifuko yote hiyo minne kwamba barabara za kata zote 23 za manispaa yetu ya Temeke zimeguswa, kwa maana ya kata 10 kule Mbagala, lakini na kata 13 kwenye jimbo la Temeke. Kwa hiyo wamefurahishwa sana, na kwa ujumla bajeti yetu ya mfuko mkuu kwa maana ya fedha za mfuko wa barabara tunapokea zaidi ya shilingi bilioni 2.9, lakini tuna fedha za tozo kwa mwaka wa fedha uliopita ambao ndio bajeti tunaosimama nayo ni bilioni 1.6, kwa maana ya majimbo haya mawili, jimbo la Mbagala lina bilioni 1.1 na jimbo la Temeke lina milioni 500. Vivyo hivyo kwenye fedha za jimbo tuna bilioni 1 kwa maana ya wilaya ya Temeke, kwa majimbo kila jimbo ni milioni 500 500. Lakini tuna fedha za mapato ya ndani ambazo pia leo ndizo ilikuwa ajenda yetu kuu kwa zaidi ya bilioni 3 kwa manispaa yetu ya Temeke kwa mwaka wa fedha 22/23 ambazo waheshimiwa madiwani wamepitisha mapendekezo yale tuliyopeleka Kwa hiyo tunakwenda kwenye utekelezaji. Kwa uchache, kwa mwaka wa fedha wa 22/23 utekelezaji wetu ni zaidi ya bilioni 8.31 kwa mifuko yote. Kwa ujumla barabara ni nyingi, ila kwa kesi ya vipaumbele tulikuwa na huu mradi wetu wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya DMDP. Hii ndio ilikuwa na vile vipaumbele kwa maana ya ile asilimia 30 ambayo kwa ujumla tumegusa karibu kila kata kulingana na umuhimu wa barabara za maeneo husika, kwa maana ya zile kero kwamba ni nini sasa tunakwenda kutatua. Utaona kwenye maeneo yale ya viwanda, kwa mfano tukiongelea hapa tulipo, tupo Mibulani, lakini tuna kata hapa ya Chang'ombe nyuma yetu kuna viwanda zaidi ya 40. Kuna barabara imekuwa ni mwiba mchungu kwa wafanyabiashara, barabara ya Makalinga. Hiyo tumekwenda itapatiwa fedha na itaboreshwa kwenye viwango vinavyotakiwa. Lakini tuna barabara kama za Marcus, barabara yetu ambayo ni smart area ya uwanja wa Taifa, tunakwenda kuijenga kwa barabara mbili, kwa maana sasa hivi iko ni single, lakini hata design yake sio nzuri, lakini inaenda kuwa two lanes. Tuna barabara kama hizi nyuma zinazunguka huku za Igombe, kwa huku Igombe tuna hizo Pendamoyo, tuna barabara za jamii, unaona. Kwa hiyo kwa jimbo la Temeke zipo ni nyingi, karibu kwa kila kata. Ukienda hata kule Sandali tuna barabara ile ya Mpogo, nayo tunakwenda kutatua kero huko. Lakini kwa jimbo la Mbagala ambalo kijiografia na hata kwa idadi ya watu ndilo jimbo lenye watu wengi kwenye manispaa yetu kwa maana ya wilaya ya Temeke.
Naitwa Chikole Abdalla, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya Temeke. Leo tuko hapa halmashauri kwa lengo maalum, baraza maalum la kupitisha barabara, matengenezo ya barabara za ndani ambazo zinatokana na fedha kutoka serikali kuu na Road Fund pamoja na mapato yetu ya ndani. Tunaishukuru sana serikali kuu chini ya usimamizi wake mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi. Lakini pia kata zetu zote 23 zinakwenda kuguswa, kwa sababu Waswahili wanasema kisungura kidogo tugawane, kila mtu apate. Kwa hiyo kata zetu zote 23, kila kata imeweza kupata walau barabara 2, 3, 5 mpaka 7 kuendana na jinsi madiwani tulivyokubaliana na bajeti ilivyo.
Majina anaitwa Mwadunia Zame, ni diwani wa viti maalum manispaa hii ya Temeke. Leo tupo hapa katika manispaa ya Temeke katika baraza la bajeti. Tumefanikiwa kupitisha bajeti yenye thamani ya bilioni 10 inayotokana na fedha za kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa barabara za ndani. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kazi kubwa wanaoifanya, ni kiasi kwamba wananchi wanafikia malengo na wanaona kwamba serikali yao inafanya nini. Kwa hiyo kupitia hiyo mwaka wa fedha wa 2022 2023 na ni mwendelezo wa 2023 2024 kutoka katika fedha za ndani kwenye mradi wa DMDP. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali. Sisi kama madiwani ni wasimamizi wa miradi hii, kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana kuona kazi inafanyika vizuri kwa weledi.